Zaidi ili aipandishe na sio aishushe. Badala yake kuja kwake sisi tunajua tutapata furaha zaidi, kumbe kuja kwake ni huzuni kwetu, yani badala ya kutupandisha anatushusha.
Unahisi shida ni mwalimu?
Yanga ni timu kubwa.
Kwa hiyo mna mashaka na kocha?
Eh,
Mna mashaka na kocha? Mapema hivi dada? Mbona mwalimu mzuri, Jerumani mashine.
Yanga ni timu kubwa. Miguel Gamondi alipokuwepo tulikuwa tuna furaha.
Wewe ndio mnamuita mashine ya Kijerumani?
Hakuna mashine hapa, huu ni utoporo mtupu, hamna mashine hapa.
Hakuna mashine kabisa.
Mashine haipo.
Alikama kasema mashine ya Kijerumani na balaa mbele mtaifurahia.
Kama inaonekana siku alikuwa na njaa alipoongea hivyo.
Sio vya ukweli.
Kulaumiwa kwanza viongozi na wachezaji, hasa wachezaji, kwa sababu mpira ni fitness. Yanga ilikuwa inacheza akiingia anayeingia anayetoka wote wanafanana. Inapiga counter attack mbili, tunapanga sisi tushambulie, inapiga kwanza anadondoka baka mtu anafunga, inapiga pili muda muda anaangalia. Bila uchozi hivyo nasema. Kwanza tatizo wachezaji ndio wajitumi, wanatakiwa wacheze na wachezaji, aidha wanakula sana bata au wanajulisha sana. Hiyo ndio solution.
Mko tayari kumpa kocha muda?
Apewe tu muda. Tunachoongelea sio wachezaji, hatuongelea tatizo si kocha brother. Tatizo ni wachezaji hawajitumi, hawana stamina. Mimi nasemaje?
Kwenye kundi hili.
Tutatoboa wapi? Kwa mpira ule?
Finali.
Tutafika wapi finali? Kwa mpira ule?
Robo finali hamfiki.
Hatufiki robo finali, tunatoka dada, Krismasi tunakula kwa shida sisi. Mimi nasema kwa elimu.